Mpaka mbingu iseme. Mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Mu milima, mu milima, mu milima, mu milima, tutapanda mpaka mbingu iseme. Mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme.
Hakika tulikumisi sana, lakini nguvu na uwepo wa Mungu viliendelea kutulinda, viliendelea kututunza, hata umetukuta tuna afya iliyo njema. Haleluya, haleluya. Kwa wale waliobatizwa mwanzoni mwa mwezi huu, basi leo watakabidhiwa vyeti vyao vya ubatizo, ikiwa ni ushahidi kwamba wamebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
If it be your intention as a parent
Kama hii ni dhamira yako kama wazazi
to bring your child to the Lord,
kuleta mtoto katika kwa Mungu
to the following promises.
kwa ahadi zifuatazo.
So let me read those promises this morning,
Acha nisome ahadi hizo asubuhi ya leo,
and I want you to answer with the word, we do.
na nataka useme tutafanya.
Sawa. Okay. Do you have this day
Je, mnayo siku hii
recognize your child as the gift of God
mnatambua mtoto wenu kama zawadi ya Mungu
and give heartfelt thanks to God's blessing?
na kuweza kutoa shukrani kwa Mungu?
Sema kwa sauti kubwa.
Ndiyo, tutafanya.
Okay. Do you hear this day
Je, unasikia siku hii
dedicate your child to the Lord
kumweka wakfu mtoto wenu kwa Mungu
who gave him or her?
ambaye amewapa?
If you agree, say we do.
Kama mnakubali, sema tutafanya.
I dedicate Ashley into thy hands this morning, that you're going to protect him, that you're going to live on this earth. I bless Ashley this morning. May your name be glorified. In Jesus' name we pray. And everyone say amen.
Amen.
Nilani. Lord, I pray for Nilani, and I lay my hand upon him today that your blessing going to be upon him. I dedicate his life to you, for you to protect him, guide him, and lead him every days of his life. May your blessing be upon his life. Start from today and forevermore. In Jesus' mighty name we pray. And everyone say, Amen.
Amen.
To thank all the leaders.
Nataka niwashukuru viongozi wote.
Thank you for your prayer.
Asante kwa maombi yenu.
I always watch the church Sunday service every Sunday.
Kila Jumapili ninatazama ibada ya Jumapili.
I watch you in the night,
Ninawaangalia kule ni usiku,
and I go to the church service the next morning,
na asubuhi yake ninaenda kanisani,
and I can see what God is doing among us.
na ninaweza kuona kile ambacho Mungu anafanya katikati yenu
And all the program that we have during the week.
na matukio yote ambayo tunayo katikati ya wiki.
Hallelujah.
We spend most of the time, and we also share about what God is doing around the world.
Kwa hiyo tulitumia muda mwingi, lakini pia tumeshirikishana kile ambacho Mungu anafanya ulimwenguni.
And I count that as a special blessing in my life.
Na nilihesabu kama ni baraka maalum kabisa katika maisha yangu.
And one of the messages that he preached,
Na moja ya ujumbe ambao alihubiri
and also it's become the word of this year,
na pia limekuwa neno la mwaka huu,
and that is for us to make room for growth.
na sisi kuweka nafasi ya kukua.
Turn to your neighbor and say, make room for growth.
Geukia jirani yako na mwambie weka nafasi kwa ajili ya kukua.
Hallelujah. Say one more time, make room for growth.
Weka nafasi kwa ajili ya kukua.
If the church going to grow, also your life will grow.
Kama kanisa litakuwa, pia maisha yako yatakuwa, biashara yako itakuwa, familia yako itakuwa.
Your business will grow. Your family will grow. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. When I was in Mexico, I was given an opportunity to preach in a church.
Wakati nikiwa pale Mexico, nilipewa fursa ya kuhubiri kanisani.
And they say, Pastor, we really want to come to Africa.
Wakaniambia, mchungaji, tunahitaji kabisa kuja Afrika.
Praise the name of Jesus. We want to come to Africa.
Tutakuja Afrika.
So some of the pastors, they promised they're going to come this year to Africa.
Baadhi ya wachungaji wameahidi watakuja mwaka huu Afrika.
And I will be very, very proud
Na nitafurahi sana
for them to come and minister to me.
kwa wao kuja na kuhubiri, kuwahudumia.
I believe that day will come.
Nafikiria siku ile itakuja.
And I want to let you know that some of those pastors are watching us right now.
Nataka nikuambie, baadhi ya wachungaji hao wanatutazama sasa hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they have received our message, and also they are member of our group, our Facebook.
Kwa sababu wamepokea ujumbe wetu, lakini pia ni wafuasi wa ukurasa wetu wa Facebook.
Hallelujah. But one of the message
Lakini moja ya ujumbe
that our president, the founder of Christian Mission Fellowship International,
ambao rais wetu, mwanzilishi wa CMF International, alichoshirikisha,
was sharing about, and that is the anointing for the ministry.
ambaye ni upako kwa ajili ya huduma,
Bwana Yesu asifiwe sana. A fresh anointing for the ministry.
upako mpya kwa ajili
I believe
ya huduma. Ninaamini kwamba Mungu
that God has called us to minister to one another.
ametuita tuhudumiane.
God has called us to minister to the world.
Mungu ametuita tuhudumie ulimwengu.
God has called us to minister to our community.
Mungu ametuita tuhudumie jamii yetu.
God has called us to be minister to the people in our business,
Mungu ametuita tuwahudumie watu katika biashara zetu,
in our places, in our nation.
katika maeneo yetu, katika mataifa yetu.
And God has called us to minister to the world.
Na Mungu ametuita tuhudumie ulimwengu.
That's why God is calling us to go to the world.
Ndio maana Mungu anatuita twende ulimwenguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
He has given me victory. Oh. All the days of my life I praise you. Everything that I have now, you gave to me, Baba. Lord, I say for your love I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh. Oh, I search around, there's no one else like you. Lion of Judah, you're the mighty, mighty, mighty.
God has given me
He has given me victory.
He has given me
God has given me victory.
God has given me
He has given me victory.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 Come and see what the Lord has done for me. He has taken away my sorrows and now I'm free. I got me, hallelujah. I got my hallelujah power. Because of Jesus, every day now shakara. Double, double, heavenly blessings now him I receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always to follow me. Yeah.
God has given me
He has given me victory.
Open up the heavenly blessings that